Habari za saizi wanahabari. Kwa jina naitwa Ibrahim Mwayela, ni kaimu CEO wa bodi ya ligi na nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kutoa maamuzi ya kikao cha masaa 72 kilichofanyika tarehe 10, kwa maamuzi ambayo yalitolewa kwa maana ya kwamba kamati ya uongozi wa ligi ilijadili zile mechi ambazo zimechezwa kwa kipindi husika, ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza pamoja na ligi kuu. Yapo mambo mengi ambayo yameweza kujadiliwa katika kikao kile, na lililokuwa ambalo limeweza kuzungumziwa pia ni masuala ya vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa maana ya vinaashiria ishara za ushirikina. Kwa maana zipo mechi ambazo zimechezwa kama kule Mbeya, Tanzania Prison ilipokuwa inacheza na timu ya Yanga, ikaja ikajirudia tena katika mechi ya Kagera pamoja na Yanga, kwamba baadhi ya viongozi na washabiki wamekuwa wakifanya vile vitendo vinavyoashiria imani ya kishirikina, na kutokana na kanuni za uendeshaji wa ligi namba 43 inayozungumzia udhibiti wa klabu, klabu mara nyingi huwa ndio inapigwa faini ya kiasi cha shilingi 500,000 na adhabu yake inakuwa imeishia pale. Lakini kama kamati ya masaa 72 imeona vitendo hivi vimekuwa vikiendelea kukithiri katika sehemu mbalimbali katika ligi yetu. Kwa hiyo kamati ikaona kwamba ni vizuri basi kutoa tamko na kuweza kukemea kwamba vitendo hivyo ambavyo si vya kiungwana katika swala la mchezo wetu wa mpira basi visiendelee kujirudia, ikiwezekana visikuwepo kabisa. Na katika kuangalia hilo ile kanuni itabaki kama jinsi ilivyo, kwa maana ya kwamba anayedhibiti washabiki pamoja na viongozi na wachezaji ni klabu. Lakini tunakwenda kuangalia mbele zaidi kwamba ikiwezekana basi hata wale ambao wanahusika na vitendo hivyo, kwa maana kwamba wakibainika kwa wakati ule ule wa mchezo, basi vyombo vile ambavyo vinahusika kwa maana ya kwamba vya security basi vitachukua mkondo wake kwa ajili ya kuweza kuchukua hatua zaidi. Lakini kanuni ile ya 43 ya udhibiti wa klabu itaendelea kubaki pale pale, lakini tunaona vitendo hivi ili visiendelee, basi tunawaomba washabiki kwa maana ya kwamba kama ni basi la timu ambalo linatakiwa kuingia ni basi pamoja na wale technical bench ndio ambao wanakuwa wanaruhusiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba washabiki waweze kuzingatia hilo ili kuweza kuendeleza mpira wetu na kusiwepo na imani hizo ambazo zinaashiria vitendo vya kishirikina. Kwa pamoja na mambo mengine ambayo yameweza kujadiliwa katika kikao kile, ni mambo ambayo yapo ambayo yametokea yanahusiana na utovu wa nidhamu, kwa maana ya kwamba mamlaka ya masaa 72 inaishia pale kupeleka kwenye vyombo husika. Kwa hiyo yale mambo ambayo yalikuwa yako zaidi yanahusiana na masuala ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo wapo baadhi ya wachezaji ambao wamepelekwa katika kamati hiyo ya nidhamu pamoja na baadhi ya viongozi pamoja na makocha. Kwa hiyo swala hilo pindi ambapo litakuwa limeamuliwa na kamati husika ya disciplinary, basi maamuzi yatatolewa na mtaweza kupata taarifa. Na baadhi ya wachezaji, mfano kuna Vincent Dante wa Yanga, nayo imekwenda kwenye hiyo kamati ya disciplinary, na wako baadhi ya makocha pamoja na viongozi. Basi kamati ile husika itapokuwa imekaa ya nidhamu, basi wanahabari mtapewa taarifa nini ambacho kitakuwa kimeamuliwa.